Crazy Rocket now available on PMBet.
Ndugu zangu, nimesimama mbele ya vyombo vya habari nikiwa na malengo ya kufikisha ujumbe wa kugombea kama nilivyoitanguliza nia yangu katika magrupu ya chama mbalimbali, lakini pia nilikuja kuchukua fomu katika ofisi za chama mabaraza taifa, na leo nimerejesha fomu hiyo. Ninayo machache ya kuwaeleza katika ukamilishwaji wa nia hiyo. Mimi ni mtoto zao la chama chetu. Nimejiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mwaka 2013 mapema kabisa nilipomaliza elimu ya kidato cha 4, na baada ya kumaliza elimu hiyo nilijiunga katika tawi la Mbwamaji, mtaa niliozaliwa na kukulia, na nikahudumu katika nafasi ya mwenezi wa BAVICHA katika mtaa wangu. Mwaka 2014 nikahudumu katika nafasi ya mwenyekiti wa BAVICHA kata ya Somangila katika jimbo la Kigamboni, lakini pia nimehudumu kama mjumbe wa baraza la vijana wa chama chetu wilaya ya Kigamboni, na ninavyozungumza leo ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wilaya ya Kigamboni. Katika utumishi wangu wote nilioanza mpaka nilipofika leo, ni mtoto wa chama Kigamboni, lakini pia ni miongoni mwa vijana waliotokea katika jimbo lenye migogoro mingi ya chama katika mkoa wa Dar es Salaam. Utumishi wangu katika chama ni kielelezo na historia, na wanakigamboni wenzangu ambao kwa umoja wao nawashukuru na kuwapongeza sana, wamenisindikiza kwa wingi leo, wanaweza wakalishuhudia hili. Jimbo letu lilikuwa na migogoro, migogoro ambayo tunaweza tukasema katika utumishi wangu wa miezi 4 ya ukatibu wa chama wilaya ya Kigamboni, Kigamboni ni salama na ni miongoni mwa majimbo yaliyoshiriki uchaguzi wa serikali ya mtaa vizuri kuliko majimbo yote katika mkoa wa Dar es Salaam. Matokeo yake hatuwezi kuyazungumza kwa sababu ni matokeo ya nchi, ni matokeo ya nchi nzima. Ndugu zangu, miaka 9 ya utumishi wangu katika chama nimehudumu katika nafasi zote za uongozi za baraza la vijana, lakini pia kabla sijavuka umri wa kutoka katika baraza la vijana, viongozi wa chama wameniona nafaa kuwa katibu wa chama katika wilaya yetu ya Kigamboni. Ninakuja mbele yenu vijana wenzangu nikiwaambia nimeaminiwa na baraza katika wilaya yangu, lakini pia nimeaminiwa na chama katika wilaya yangu. Hivyo basi kuaminiwa na chama hakunifanyi mimi kushindwa kulitumikia baraza langu. Nimefikiria, nimejitathmini na nimeona ninaweza kutoa mchango wa kulijenga na kuliendeleza baraza la vijana wa chama chetu taifa. Na nimerudisha fomu leo ya kugombea nafasi ya naibu katibu mkuu wa chama, nikiamini katika msingi wa mambo makuu mawili ambayo pia nimekuwa nikiyaishi katika vikao na katika utendaji wa nafasi zote nilizohudumu huko chini. Jambo la kwanza ni uwazi na jambo la pili ni ufanisi. Uwazi ukiwepo, utulivu utapatikana katika chama, jambo ambalo niligundua limekosekana Kigamboni, na nilivyolipeleka hilo jambo Kigamboni imetulia na chama kinaendelea vizuri. Lakini jambo lingine ni ufanisi. Ufanisi hii inamaanisha au ufanisi unabeba ujumbe mmoja mkubwa. Kila kiongozi katika nafasi yake akitekeleza wajibu wake kwa ufanisi mkubwa, kwa utulivu mkubwa na kwa weledi mkubwa, chama kitapiga hatua, chama kinaweza kusonga mbele. Kwa hiyo nimebeba ajenda hizi mbili kuzileta katika baraza letu la vijana nikiwa naamini na Tumeisikia minong'ono mingi katika baraza letu kwamba uwazi hakuna, uwazi, uwajibikaji ni mdogo, lakini pia kuna changamoto za namna moja ama nyingine katika vikao vyetu vya kamati tendaji ya BAVICHA, lakini pia katika sekretarieti ya BAVICHA. Na hivyo basi ninawahakikishia vijana wenzangu na ninawaahidi na kuwaomba mnipe imani ya kuwa naibu katibu mkuu wa baraza la vijana wa chama chetu taifa. Uwazi utakuwa ni miongoni mwa ajenda zetu za msingi katika baraza letu. Tutalijenga baraza letu katika misingi ya uwazi na uwajibikaji, lakini pia ufanisi. Ufanisi katika malengo ya baraza. Baraza la vijana ni baraza ambalo halijaota from nowhere. Ni baraza lililojengwa kutoka katika katiba ya chama, ni baraza lililokuwa na mwongozo wake ambao katika sura ya 3 ya mwongozo 3.1 inazungumza malengo ya baraza. Hivyo basi, kutokana na baraza kuwa na malengo katika mwongozo wake, lakini pia sura ya 3.2 kazi za baraza, sura ya 3.2 kipengele A mpaka I kinazungumza nini majukumu na kazi za baraza letu. Hivyo basi, kwa ufanisi mkubwa nikifanikiwa kuwa naibu katibu mkuu wa baraza hili kwa kushirikiana na viongozi wenzangu wa kamati tendaji ya BAVICHA, wajumbe wa baraza kuu na mkutano mkuu na wanachama wote, tutahakikisha ngazi zote za baraza letu kuanzia juu mpaka chini, kila mmoja anatimiza wajibu wake. Anayeshindwa kutimiza wajibu wake tujue anashindwa kwa sababu gani, anayetakiwa kusaidiwa tumsaidie vipi, ili baraza letu litimize malengo yake ya kusaidia chama chetu kuielekea njia yake ya kushika dola. Kwa sababu siku za kampeni zipo, sina mengi ya kuzungumza sana leo. Ninawajulisha Watanzania, wanachama wa chama chetu, viongozi wa baraza la vijana wote nchi nzima, lakini pia wajumbe wa kamati tendaji ya baraza la vijana wa taifa ambao ndio wapiga kura wa nafasi hii, kuwa nimerejesha fomu leo. Ninawaomba mniunge mkono kwa ajili ya BAVICHA yenye uwazi na ufanisi katika miaka 5 ijayo kuanzia 2024 mwaka wetu huu mpaka mwaka 2029. Asanteni sana.